Wapi tena? Jamani. Nimelala nje? Ye, sio kweli. Sisi nilikuwa ndani jamani kwenye kitanda changu cha futi 6 kwa 6 na mke wangu. Leo nimelala nje tena, nimelazwa nje. Jamani, ukweli uchawi upo. Jogoo anawika saa 12 jamani. Nimelala nje kweli jamani. Mama yangu. Kweli uchawi upo jamani. Kweli jamani uchawi upo. Nimelazwa nje jojoto. Nani tena? Nani tena? Hey, jamani mke wangu jamani, jamani.
Mume wangu.
Mke wangu uchawi upo.
Kwa nini?
Mimi nashangaa mke wangu situlie leo ndani jamani.
Mimi nakutafuta kitandani nijue umeenda chooni.
Hey, hey.
Nasikia kelele zako ndo nafungua mlango na huu mlango nimeufunga kabisa, nimefanya kuufungua kama unavyosikia. Sasa imekuwaje?
Mwenzangu uchawi upo, mke wangu uchawi upo.
Kwa hiyo umejikuta umelala nje.
Ndio maana yake. Ye, ila kwa kweli jamani, binadamu wabaya jamani, binadamu jamani wabaya. Wananilaza nje mzalamu halisi, wananilaza nje kabisa mzalamu halisi.
Mume wangu.
Naliwana mpo hata sijitambui.
Hebu tuache maneno maneno. Unajua saa hizi asubuhi watu wengi hawajaamka. Hebu tuingie kwanza ndani tukaongelee ndani.
Haki ya Mungu. Kama sio mshirikina utakuwa mshirikina. Kwa design hii, kama sio mshirikina utakuwa mshirikina.
Mwenzangu nyanyuka tu.
Haki ya Mungu.
Mimi nashangaa pale kitandani huyu bwana yuko wapi? Mimi nikajua uko chooni.
Mbavu zote zinaniuma.
Wapi?
Ye, mtume roho yangu.
Pole. Pole.
Jamani kwani binadamu wabaya jamani. Wamenilaza kwenye mikokoto hapa sasa. Ye. Haki ya Mungu.
Mume wangu basi usinung'unike sana, au umezidi kunung'unika. Twende ndani basi hapa.
Tena kumekucha tena majogoo wanaanza kupanda matembe. Kusha kucha jamani.
Basi.
Ye. Mke wangu, tuame uchawi upo.
Haki ya Mungu tena. Mimi mwenyewe mpaka naogopa.
Tuame uchawi upo. Nimelala kwenye kitanda 6 kwa 6 bonge la godoro. Leo nalazwa nje.
Basi.
Mjanja mzima kwenda nalala nje. Ye. Tuame. Ye. Mkuchika na unanitafuta ubaya. Haki ya Mungu mkuchika unanitafuta ubaya. Yaani unamega mega kidogo kidogo tu uwanja wangu vyako unaomaliza. Wewe utatambua vizuri. Huwezi kuleta mambo ya kijinga jinga. Wewe mkuchika. Wewe mwewe. Bebe nango. Ye, ubebe. Unajifanya umeka kimya kama sio wewe mkuchika. Hizi pale bogasi. Mpuzi wa maisha wewe. Lione kwanza, lione kwanza. Lione leo si kama futa bunduki, lione kwanza.
Karibu Bwana Kingwendu.
Karibu nini? Kwenda kwa wewe ni mwizi wa mipaka wewe, mwizi wa mipaka wewe. Babu.
Bwana Kingwendu, unachokizungumza kinatoka moyoni ama una matatizo na mimi?
Wewe kinatoka moyoni matatizo gani wewe? Naweza kuwa na matatizo na wewe?
Aya, nimekuibia mipaka sehemu gani?
Nyolo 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 nyolo. Wewe uone wewe mpaka wako mwisho pale karibu na ule mbizi pale. Lakini umepanda mpaka kule juu. Unanitafuta nini lakini wewe unanitafuta nini? Shamba lako simaka pale mwisho.
Lakini kumbuka wewe ni jirani yangu. Haya yalikuwa ni mambo ya kuja tukaje tukazungumza taratibu. Sasa unakuja unatoka na huko mpaka majirani wanasikia huko, umezidi eneo langu.
Wewe hakuna haja ya kuja taratibu, wewe ni mwizi.
Sasa nasema hivi, mimi wakati unaniita mimi nimekusikia, lakini wewe ni mkorofi.
Ubavu.
Kwa sababu ujue mimi mpaka sasa hivi nilikuwa nakaa na familia yangu najaribu kuweza kupanga taratibu za maisha yangu, lakini kila siku ni maneno maneno.
Mkorofi wa nini?
Sasa nasema hivi, mimi hiyo sehemu nakuachia.
Maana mimi kudai changu, kudai haki yangu na mimi mkorofi, si ndio?
Sio mkorofi.
Baby nango.
Tatizo lake kubwa wewe unakuwa kila siku unapenda kunitengenezea mimi stress. Kwa nini inakuwa hivyo ndugu yangu?
Wewe bwege mpuuzi wa maisha wewe.
Tutazikana kweli namna hii?
Akuzike nani?
Eh?
Utakufa kibudu. Akuzike nani?
Kwa hiyo wewe inaonyesha umejipanga wewe.
Utakufa kibudu.
Sasa mimi nasema hiyo sehemu nimekuachia.
Ndio maana yake.
Basi sawa, chukua.
Ya kwangu umeniacha sawa sawa.
Chukua.
Nachukua.
Mama watoto, mimi nafikiri huyu kuna kitu ananitafuta.
Nachukua.
Sasa nasema vipi, wewe hiyo sehemu chukua.
Wewe kwenda huko. Nachukua. Na utanifanya nini? Sehemu ya kwangu na nachukua. Mwizi wa mipaka we. Unanifanya mjanja, una lolote bwege na mwenyako kama chochoro. Una lolote? It's very bogus of your life. Nyolo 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 nyolo. Mimi ndo mzalamo, wewe wakuja tu. Mimi ndo mwenye Dar es Salaam hii. Wewe bwege nini? Wewe tafuta kokote uliza utaambiwa mzalamo mjanja nani? Mzalamo halisi sketi na blouse nani? Ukome kuiba mashamba ya watu. Mwewe mkubwa wewe. Wewe mngindo si mtengele kuna lolote kale samaki kale mikambale huko. Ninoteleza kama nyoka. Mwandazi mbona nikuone kwenye shamba langu nitakuchinja wewe. Nitakukata kichwa. Nitakutia umasikini. Ushindwe hata kupata raha duniani kwa mkeo bwege we. Na wazimu nini?
Nikuone sasa. Hizi nywele hizi mimi. Wewe fanya nini? Utanifanya nini wewe mgindo wewe? Mimi mtaalamu. Wewe nini? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Niko nje tena? Haya. Jamani. Huyu ndio ule mpaka tuko tunagombea huu. Huyu kijana huyu sasa kashanipania huyu. Leo nimelala tena migombani hapa kwa mara ya pili migombani. Mara ya kwanza nimelazwa pale, leo migombani. Kesho na kesho kutwa sasa nilaza makaburini huyu. Hapana, haiwezekani. Lazima nikamshauri mke wangu twende kwa mwenyekiti. Tumfuate tu nimrudishie tu mpaka wake, siwe shida. Ataniua huyu bwana mdogo. Hey, jamani, mtoto mdogo lakini mzani kama mchawi. Hapana, we, ubwabwa mtamu, asije akaniua. Jamani. Kweli kabisa kanilaza nje. Hivi raia hawajaniona kweli? Majirani kweli hawajaniona? Uchawi upo. Kweli nikamshauri mke wangu tumrudishie tu mpaka wake, ishakuwa shida hii. Tukubali tu yaishe. Haki ya Mungu. Tukubali tu yaishe.
Odi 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 odi. Bwana Mkuchika.
Karibu karibu mwenyekiti.
Odi odi, ndio ndio. Habari za nyumbani?
Salama, vipi hali?
Hali nzuri kabisa. Sijui wewe.
Kuna nini tena? Mbona umekuja nao watu?
Mheshimiwa Mkuchika, samahani mheshimiwa, yaliyopita si ndwele, tumekuja na mwenyekiti ili tulimalize lile swala letu la mipaka.
Bwana. Bwana.
Tumalize swala letu la mipaka baba.
Bwana.
Baba, nimechoka kulazwa nje.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sina tatizo.
Ndio.
Mimi ametaka eneo nimemwachia. Kuna tatizo gani?
Huyu jirani yako amekuja kunilalamikia pale kwamba mnagombea mipaka. Sasa ameniomba tuje kuyamaliza, muyamalize.
Ndiyo mwenyekiti.
Kweli kweli kweli.
Mwenyekiti.
Kwa sababu mpaka anasema kuna mauzauza kidogo anayaona.
Sana, sana, sana.
Imefikia kitendo mpaka anajikuta amelala nje.
Tena mara mbili mwenyekiti.
Sasa kulala kwake nje, mheshimiwa mwenyekiti, mimi kuna nihusu nini? Ina maana anamaanisha kuwa mimi ni mchawi.
Hapana hapana.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Yeye anataka muyamalize, ndio maana amenifuata mimi. Kwa hiyo hapa tunapokuja nyinyi ni majirani kama ndugu. Hivi kweli wakushindwa nyinyi kwenda kupelekana hospitali au kuzikana kweli?
Kabisa kabisa.
Inabidi, ndio maana amenifuata tuje kuyamaliza.
Na mwenyekiti, mimi niko radhi tufanye maelewano.
Naam.
Kwa sababu gani? Kama ulivyosema huyu ni jirani yangu, au sio bwana?
Kabisa kabisa.
Sawa kabisa.
Lile eneo lile alioniibia lile. Naona bwana. Eti alioniibia. Na mimi kidogo nilimuibia. Nimemuibia sehemu kubwa.
Aha.
Lakini sasa naomba yaishe, tuelewane yaishe kwa sababu mauzauza na yeye aona mwenyekiti kanilaza nje mara hiyo.
Mara
Mara mbili.
Asala.
Nimelala getini pembeni kwenye mikokoto mpaka mbavu zinaniuma.
anaumwa mpaka sasa hivi mume wangu.
Mara nimelala kwenye midizi, minyele imenitafuna minyele mpaka basi. Sasa najua vimbwanga vyote hivi huyu bwana mdogo.
Mume wangu ukimwangalia mgongoni.
Sasa sikia mheshimiwa mwenyekiti, mimi hayo niliyajua, na katika maisha hakuna aliyekamilika, bali aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake aliyetuumba sisi.
Ndiyo ndio. Ndiyo. Sawa.
Mimi nilikaa na mke wangu nikasema tayari tumeshaanza kutengenezeana bifu, tayari tutashindwa kusaidiana hata chumvi.
Tushashindwa tu, tushashindwa.
Mimi nina siku tatu mundani kibaruani, nikienda pesa yenyewe ngumu, na kula mboga bila chumvi. Yeye nafahamu jirani yangu ningeenda pale angenipa, lakini namuingiaje na mimi tayari ameshanitengenezea uhasama, kitu ambacho nilimwambia tu kwamba huku umezidi ndugu yangu, yeye anasema nimeingia kwake.
Ngoja, ngoja, umesikia bwana mdogo?
Muyamalize.
Usijigambe kwamba sehemu ile ya kwako sawa. Ngoja nikwambie. Ile sehemu nimekuachia. Usiseme maneno mengi sana. Tukaja kukamata makofi hapa ikawa balaa duniani. Lile nini nimekuachia sawa. Baki na uchawi wako. Ila mimi naomba unisamehe, nimechoka kulala nje kila siku. Mtoto mdogo umekuwa mchawi hivi.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba unilinde.
Bwege nini?
Mimi nakulinda.
Naomba tuheshimiane.
Na ndio maana nipo hapa.
Basi mume wangu.
Acha ubwege wako wewe.
Jirani, hapa tumekuja
Mke wangu.
Sio mke wangu, mke wako ninacho uchawi, uchawi.
kusuluhisha. Unasikia jirani? Hapa tumekuja kusuluhisha.
Mtoto mdogo anakuwa mchawi mwizi wewe, kwenda huko.
Umeona huyu?
Nione kwa mtoto mdogo anakuwa chawi.
Lete kwanza tukikitu kiweke.
Wewe unaonekana mtoto mdogo
Mheshimiwa mwenyekiti, mpe
Naam.
ushatafuna wengi.
kisu mke wangu.
Fala wewe.
Nampa kisu. Unaona bwana?
Mwegeni. Mwenyekiti achana naye, mwenyekiti achana naye.
Wewe turudi. Tumekuja kusuluhisha hapa bwana.
Mume wangu basi.
Huyu ni mchawi, unasuluhisha mchawi, mchawi muuaji,
Tumekuja
Basi mume wangu.
achana naye.
basi yamekwisha bwana.
Mume wangu basi.
Sasa
Pumbavu, kanilete makaburini.
Yamekwisha.
nasema hivi Mheshimiwa
Sasa
Kanilete makaburini sasa.
mwenyekiti, mimi
Basi mume wangu.
kesho uje
Pumbavu.
kwa sababu ya wewe
ofisini pia.
Basi tena kuweka
serikali,
Achana naye.
makaburini huyu.
kwa sababu ya wewe serikali, mimi naomba kakae naye huyu, mueleze kama ameridhika
Mwegeni.
Naam.
ile sehemu anirudishie. Kama hajaridhika, mimi nasema ile sehemu aendelee kutumia.
Wewe fala, ameshakurudishia sehemu yako,
Basi
Mimi sina shaka naye.
chukua.
twende, tumeshamaliza.
Bwege, chukua hiyo sehemu bwege.
Yeye
Basi mume wangu.
Bwege wewe.
ameshakuelewa yule bwana.
Wewe jirani yangu bwana, kwa nini unaleta
Twende bwana.
Kwenda huko.
utata kila siku?
Ujirani gani tunalazana nje?
Twende bwana, basi.
Ujirani gani tunalazana nje?
Wewe nyamaza, mwache tu.
Ipo siku utanileta makaburini.
Mwache huyo.
Basi mume wangu, basi.
Pumbavu wewe.
Basi.
Nyolo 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 nyolo.
Inatosha, inatosha. Tumekuja kusuluhisha
Mwanga mkubwa wewe.
Mheshimiwa mwenyekiti, nenda naye.
hapa.